Jordan, eh? Suruali fulani ya buti la jeje, shati fulani la old school. Kwa hiyo ni unyamwezi tu.
Okay, haya ni mambo ya Akida OG au?
Ah, Akida OG as always. Bosi wangu, tajiri kabisa.
Sawa, leo umekuja kumsupport Wastara. Nataka kusikia kutoka kwako, ukaribu wako na Wastara ukoje, na ni swala la Akida OG as management au amekuja kama Nai Official?
As management sina ukaribu naye wowote na sijawahi kuwa na ushikaji naye. Kwa hiyo bosi wangu alinipigia simu asubuhi akaniambia ana issue yake ya kumsupport Wastara, so ni dadi wangu, bosi wangu, siwezi kumpinga. Kwa hiyo ndo tumekuja, ila sijawahi kuwa na ushikaji naye.
Official Nai tunajua ni msanii mgeni kwenye mziki wa Bongo Flava na tunaona kama OG.
Akida OG.
Akida OG naye amekuona, ameona kipaji chako, na ni nadra sana kwa wasanii wapya sasa hivi kupata watu kama hawa kuwasupport. Una lipi la kuzungumza kwamba labda amekutia moyo zaidi na uwepo wake kwenye mziki wako?
Bana, watu ambacho hakijui, nilikuwa kwenye situation mbaya sana kipindi niko na nyimbo yangu moja, nilikuwa na stress sana kwa sababu kuna vitu fulani vilikuwa havijakaa sawa. One of the watu ambao wamenisupport mpaka mimi kufika hapa ni bosi wangu Akida OG. Alinishika mkono akaniambia don't worry, ngoma yangu alishaisikiza akaniambia don't worry. Kuna vikwazo ambavyo utakavyopitia kwenye maisha, ila nafikiri Mwenyezi Mungu anaweza kukuwekea neema mbele. Kwa hiyo sikuwahi kukata tamaa, akanishika mkono mpaka tuna shoot. Yaani mpaka tuna shoot si hatukuwa tumesaini mkataba. Alikuwa anafanya kama kunisaidia kama mtoto wake, nimemuonyesha love na yeye ana love na mimi. Kwa hiyo support yake ni kubwa sana mpaka tukakuja kuona kwamba hii ni business na yeye ana wasanii, kwa hiyo inabidi tufanye business. Kwa hiyo mimi namshukuru sana kwa sababu ningeweza kukata tamaa, labda ningeweza kuwa na manunguniko mengi moyoni kwa jinsi kipindi wakati naanza mziki vita ilivyokuwa ni kubwa sana kwangu, kwa upande wangu, watu wa karibu au watu ambao nimewahi kuwa nashirikiana nao kwenye namna moja au nyingine. So Akida OG alikuwa ni mtu namba moja sana kunipambania mpaka mimi kufika hapa. Kwa hiyo namshukuru sana pia.
Sawa, unasema kwamba sasa hivi una mkataba na Akida OG, si ndio?
Of course, yeah, of course.
Naomba utuambie baadhi ya vitu ambavyo vipo kwenye mkataba wako.
Ah, ni private sana lakini ni vitu ambavyo vinamfanya msanii, yani vinahitajika msanii afanyiwe kama kurecord, kutoa videos na vitu vingine vingi.
Okay. Tulimuona,
Mlazi, nyumba nayokaa.
tuliona Rhino pia alipewa gari. So kwa mnyama Nai Official sijui ikoje labda kwenye swala la usafiri na nini.
Gari ya ofisi ipo ila nafikiri dadi angejibu hilo swali.
Akida OG.
Naam.
Tunataka kusikia kutoka kwa msanii wetu, labda kuna vitu ambavyo pia umemwekea 2021 kuhakikisha kabisa tunaendelea kumbrand msanii wetu Nai Official.
Nai kama Nai, unajua kuna mambo, kuna jambo linakuja kwake. Ana nyimbo yake ambayo muda sio mrefu mtaisikia. Nai kama Nai anatakiwa kudrive, na baada ya ngoma baadaye kidogo tutamtafutia usafiri, kwa sababu mtoto mrembo kama huyu kutumia Uber nini havipendezi, anatakiwa angalau kwe na ndinga kidogo, Nai Official nyuma hapo, umeelewa, OG kwa mbele, umeelewa? Kibrandi zaidi lazima.
Sasa hivi tupo na gari ya ofisi tu. Tupo na tuna bora na gari ya ofisi, kwa hiyo
Okay, sawa. Juzi kati pia kwenye Instagram yako nimeona uliposti picha ambayo ikikuonyesha ukiwa na rafiki yako wa zamani ambaye kwa asilimia kubwa siuoni mkiwa karibu kiasi hicho, Cappuccino Tunda. Ushikaji wenu umerejea tena kama ulivyokuwa mara ya kwanza?
sana kwa mwendo wa kasi, kwa siku tuna chat mara 10,000. Kwa hiyo yeah. Ila tu ni nafikiri mimi ni kuwa busy na yeye kuwa busy, kila mtu ana mitikasi, lakini yani we good. Yeah.
Watu wanadai kwamba Nai Official ni mdada ambaye pia kukaa naye huwa ni kitu ni ngumu sana. Wadada wenzake kukaa naye kushikaji, unaweza kukaa baada ya hata wiki mbili, wiki tatu au mwezi mmezinguana. Kuna nini kinaendelea kati yako?
Hapana, hiyo ndo kwanza nimeisikia kwako bro.
Kwa sababu juzi kati pia kwenye Insta story Amber Lulu aliposti akawa amekumind sana kuhusiana na kile ambacho kimetokea, like kama ulikuwa ulimwataki kwenye moja kati ya shows ambazo ni za Wasafi, lakini pia baadaye yeye alikuja kuzungumza kwamba kipigo cha
Kwenye show nani alimwataki mwenzake? Yani nani aliperform na nani aliyatakiwa?
yani yeye ndo alikuzungumzia wewe,
Ah, sasa kama kanizungumzia anataka nini? Si anataka maneno? Kama anataka maneno nakupa bro. Mdomo ninao.
lakini yeye amesema kwamba kipigo cha Malume akija kuingia vizuri na yuko tayari kwa ajili ya
Roja, wewe unajua. Yaani wewe unajua yule mtoto hawezi kunigusa. Yaani unajua hilo, mimi mnyama mkali bro. Na yeye anaelewa, ndio maana nikamjibu. Kwa sababu ningekuwa namuogopa nisingemjibu. Na yeye anajua mimi ni nani. Kwa hiyo hawezi akabeto na mimi. Umeelewa?
Una Mweza amba wewe?
Sasa tuzipange, kwani kitu gani eti? Tunakizipanga tu yani kinyamwezi. Tunaandaa nini ile wanananiliaga? Pambano, tunaweka pambano unyamwezi. Kiingilio 10,000 10,000 au bure.
Sawa, lakini pia juzi kati ulikuwepo kwenye pre-party ya Wasafi pale Element. By the way, hongera, ulikuwa umependeza sana.
Ni unyama kaka, ni kupoa tu. Nashukuru sana.
Okay, lakini pia moja kati ya kitu ambacho kileta maswali mengi ile picha ambayo ulionekana huko na Sharobaro wa Insta, like ulikuwa umepiga picha ikuonyesha kama tumbo limejaa, watu wakawa wanaulizana labda mnyama mkali ni mjamzito na ana mimba na nini.
Daddy. I'm okay man. I'm okay.
Na hicho tumbo kinatokana na nini naye? Maana tumbo lako linaonekana kubwa.
Nashiba sana, yani akidaojika na kiabili ya misosi mingi sana. Yani nikiamka tu asubuhi breakfast yangu ya nguvu kama 50,000 hivi. Mchana ndo 100,000, usiku ndo nakula yani mishikaki ya Hasani Sinza pale balaa.
Kwa hiyo kisha yashiba tumbo linatuna.
Sasa yeye inabidi dadi apunguze ratiba ya misosi, maana ananiambia msanii wangu inabidi upoe ule ushibe ngozi inawili kinyamwezi, of course, yeah.
Sawa, 2021 hii hapa. Nataka kusikia kuhusiana na project ambayo inakuja, na last time tulifanya interview na Akida OG akatuambia mmoja kati ya project yako ambayo inakuja very soon. Kuna collab maybe, kuna msanii yoyote ambaye umemshirikisha, kwa sababu maneno yamekuwa mengi. Kwa ngoma yako ya kwanza watu walisema kwamba umebebwa na kina S2Kizzy na Sanja, lakini pia this time around watu wanatamani kumsikia na hiyo official peke yake akiimba mwenyewe. Je, yaliyomo yamo au topolo?
Yaliyomo yamo bro. Kwa hiyo this week watu wataenjoy yaliyomo yamo, yaliyomo yamo as always. Kwa hiyo ni unyama, lazima tutishe kaka.
Okay. Kuna unakuja mwenyewe, si ndio?
Naweza nikaachia hata ngoma tatu mfululizo. Si ati boss. Naweza nikaachia hata 4 5. Ni unyama.
Kubwa sana kwenye mziki wa Bongo Flava. Nadhani kuna baadhi ya wasanii labda wanatamani kukata tamaa, lakini Akida anawashika mkono. Labda brother, tuambie tu huu moyo ni nini kinakusukuma kufanya haya yote?
Upendo tu, upendo. Ni upendo wa muziki, ni upendo wa na huruma. Kwa mfano msichana kama Nai ameamua kwamba yeye kama yeye kutaka kuingia kwenye muziki, kitu kidogo tu kinamshinda kufika mbele, kwa lazima umsukume naye au msaidie, kwa sababu ameshaonyesha nia ya kutaka kwenda mbele. Kwa nini simpeleke mbele? Kwa hiyo ni huruma tu na upendo wa muziki tulionao.
Na ukimwacha mjini hivi atapata shida.
Hawezi kupata shida kwa sababu naye anajielewa, naye ni mtundu, naye anasubutu, naye anajaribu. Kwa hiyo ukishakuwa unajaribu jaribu lazima ufike mbali. Umeelewa?
Okay. Labda amezungumzia kuna project ambazo zinakuja.